Hata kama unataka nilipe ya kucharge. Jamaa amepeana simu, ame withdraw thao 5, lakini deep down huyu jamaa huku ameona we ni gasia utanijua. Ameshapigia makarau.
Ehe.
Makarau si unaona hapo nini makarau wako tu wako within.
Eh, wale makara wanakuanga around.
Sasa huyu jamaa sasa amepigia, kuna hawa mademu wa town wanajiitanga SWAT.
Eh, yeah.
Sijui kama unajuanga Nairobi iko na SWAT.
Eh, kuna mi hata sijui tita mbaya.
Kuna hawa
So, Aaron, hebu tupigie intro. Unajua sasa inaonekana tuko na wewe hapo kwa muda sana.
Give me the glasses, man. Give me the glass.
Eh,
Let me have my glasses. Let me have the glasses. We call them glasses, man.
Acha hizo. Wadau, habari zenu? Hope mko sawa. So karibuni sana. Leo ni another Sunday na tuko ndani ya nyumba na Collins Kolo mwenyewe aka Mnigeria aka ule boy aka whatever yenye tu unaweza niita yoyote. So acha tupe mpira kwa Aaron. Aaron, hebu tuambie jina yako kamili.
Yo guys, I go by the name Sir Haron. Watu wengi wananiita Sir Haron, Panther KE, social influencer pale TikTok, Instagram. Unaweza follow, unaweza nitafuta pia YouTube at Sir Haron. Usubscribe hapo chini alafu tutakuwa best tukisonga. Ama ni aje wadau?
Yo, yo, yo. So najua imekuwa a very big, big day, big weekend. Happy New Year, happy New Year kwa wale watu wote wamekuwa wakitufuatilia. Na after nimeanza, yani before nianze, fika pale TikTok, pia Facebook, kila mahali tuko at Locked Up Podcast. This is a new podcast, a new generation yenye tunaanzisha. Si tuna discussingi ile mambo yenye inaendelea Kenya, especially kwa makaldem, kwa maboy child. Kaa kuna kitu yote yenye una feel like inakupeleka mbaya, una DM ama vipi Aaron?
Una DM tu, DM.
Una DM tu, una DM.
Anyway, in the meantime guys, unaweza finya hiyo subscribe button hapo hivyo chini, pia utakuwa umetupatia big support na tuta appreciate sana guys.
Yeah.
Tukiendelea, usisahau kufinya hapo chini. Hiyo ndio kitu the most important thing, kwa sababu wakati unafinya hii button ya red hapa chini pale wameandika subscribe. Si hata wewe unaona hapa chini wameandika subscribe, hata mimi naweza ona hapa wameandika subscribe. Ukifinya hapo kwa subscribe, hakuna content utakuwa una miss. Every week, every other Sunday tukipost any content, tutakuwa the first person to be notified na tutakuwa dope, tutakuwa alafu tuna appreciate sana wadau, ama vipi Kolo?
Hapo juu. Eh, ni hivyo. Though, so, Aaron, kuna vitu mob zimekuwa zikiendelea. Kwanza Aaron, unajua nikikuja nilipitia tao. So, kupitia tao naona tu mabang tu zina nini. Wewe umefanya hii trend inaendelea ya bank. Ama bado?
Wanasema if plan A fails, plan B.
If plan A fails, plan B. So,
Alafu wameweka ile song fulani, hiyo song unajua ilikuwanga kwa ile movie ya Money Heist.
yeah, yeah, money is, money is.
Ile ya Pakofina.
So moyo kwanje Belisha bela cha cha cha.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
So Aaron, plan B yako ikifeli unafanyaje?
Mi kwanza unaona ukipita hivi Rongai, pale kuna building inaitwa Masai Mall.
Eh.
Hapo hivyo sasa ukisimama, mi challenge yangu nataka nifanyie hapo Quickmart hapo hivyo opposite Masai Mall. Sasa nikikaa hapo hivyo niangalie Masai Mall, niko Quickmart niangalie Masai Mall. Mse naona I&M Bank iko hapo.
Eh.
Inaitwa aje? Kuna mabanks kama tano hivi.
Eh, cooperative iko hapo.
Nakwambia Cooperative iko hapo, sijui KCB. Hapo ukiweza piga heist ndugu. Ai, inaweza kwa money heist moja hatari sana. Hapo hapo.
Bana, kuna mwingine na yeye niliona ameweka Bank of India. Bank of India pia iko na do.
Si ndio? Iko na ganji.
Mabangi leo iko na do.
Ai, bora we ni banga leo uko na do.
Sasa nikuulize hii, unajua mimi siwezi, mi pia kitambo kitambo kabisa nilikuwa nataka kufanya history. Kuna time fulani usicheke. Kuna time fulani nilisota. Ushaisota mpaka ukaanza sasa kuwa na my ideas. Kusema yani sasa nikipata kama 50K hivi, wallahi naweza jenga, naweza fanya biz ingine kali sana.
Sasa hii time nimesota kabisa, napita tu kwa M-Pesa tu yani. Nafikiria tu mado. Hadi nikaanza kupanga heist vile wewe unasema utapanga hapo hivyo Ronga. Unajua tuweke disclaimer. Disclaimer ni kwamba this is a true story but not best event. So mimi nikaanza kupiga hesabu. Saa hiyo natamani tu hata kama nikipata thao. Akiwala hii inaweza kuwa sawa.
So ulikuwa unataka kupiga heist ya thao.
Hapana, nilikuwa nataka niende kwa M-Pesa nifanye M-Pesa fraud.
Unataka kufanya kitu inaitwa frauding.
Frauding. Sasa after hapo sikuweza kufanikiwa juu nilitiwanga mjei. Unajua sasa ushapata hiyo 50 bob ama punch, hiyo akili tena inatoka inaenda kwa vitu zingine.
Sasa let me give you a story of another guy hapo town. Jamaa ameamka asubuhi, amekuja town, amesema leo mi ndio mwizi najiamini hii town.
Cheki, jishikilie na hii. Usinini.
Mimi ndio mwizi najiamini hii town. Hii kitu ni nini sana lakini ni sawa sawa.
Jinini tu hivi hivi. Songa tu juu vizuri.
Ni sawa sawa. Hapo mnaniona fiti?
So
Niko sawa hapo kabisa, iko vulai. So jamaa ameamka asubuhi, amepiga shawa yake baridi, ametokelezea town. Wapi town? CBD. Huyu jamaa amesema leo mpango yake, ye plan B yake amejaribu maisha, amepiga maisha, mjengo nini nini bana, maisha isonge. Akasema leo sasa mimi kitu nataka kufanya ni, alikuwa amefunzanga trick ati unaweza enda kwa M-Pesa. Jamaa amepiga suti yake safi, unacheki.
Yeah, ile
Amepiga suti na ametafuta hadi ako na key ya gari ameingiza kwa hii kidole.
kwa nini?
Kumbe jamani kuteseka inamfanya afike hapo. Jamaa ameenda town, ameingia M-Pesa fulani. Amesema fanya hivi madam. Ameenda amepata madam hapo hivyo ka girldem of course, kana serve serve watu. M-Pesa kwa hizo side za panaitwa aje? Town tu hapo karibu na Koja. Hizo maroutes. Msee ameingia M-Pesa. Sasa ameenda hapo in the name of anataka kutoa do. So ameenda ame withdraw kitu kama kwanza sijui ali withdraw kitu kama thao 5. Alafu ako na majamaa ati hapo nje, majamaa kadhaa. Sasa anajifanya ni wase wamekuja kazi, walikuwa wamempigia job, so anataka kutoa do awalipe.
Walipe.
But sasa in the process jamaa ako na simu kama hii. Amekuja amepatiwa madam. Mwambie fanya aje madam, umenipea thao 5 lakini hii simu yangu naona inataka kuzima. Hebu nidungie hapo kwa charging.
Chajaji kiasi.
Kiasi, wacha ni sort au majamaa moja mbili alafu ni kujie hii simu yangu. Alafu fanya aje, juu kuna do zingine, kuna pia watu wengine nafaa kusort. Kuna do zingine hapo kaa 70 Gs pia nataka ku withdraw. So by the time namalizana na hao, hii simu at least imefika 5%.
5%.
Jamaa akaenda akafika nje akasort majamaa akarudi. Madam, hiyo simu imechukua? Ah, bado inachukua, ndio imeingiza 2%. Sasa wewe kitu tutafanya madam, fanya hivi. Wewe ni hesabia hapo nataka 70,000. Si inapatikana? Of course inapatikana, ni town. Nihesabie 70,000. Mimi ni sort ama jamaa, si simu yangu ndio hiyo hapo, nakuja ku withdraw nikifanya nini? Nikikulipa. Huyo madam sijui alikuwa mnaiva aje. Madam mie kazi yake ni kuhesabu do, kuhesabu do, kuhesabu do. Unajua jamaa, hiyo simu ilikuwa inakaa kama iPhone. Unaona kuna hizi matenje fulani zimetokea make ya iPhone. Nimesikia hiyo simu inauzwa thao 5.
Yeah. Si ndio hapo utao uko nini?
Sasa madam akiona, ah, huyu jamaa ako na iPhone 70,000 na hii inakaa iPhone 13 surely hawezi toroka na hiyo pesa.
Ehe.
Ni alipe watu wake alafu yeye akuja achukue simu yake aki withdraw. But of course pia hapo kwa mlango kuna security, ataenda wapi?
Eh, ataenda wapi?
CCTV camera ndio hii, anatoroka ya nini? Madam ameamini huyo jamaa. Unaona? Amemjenga hadi amemwambia fanya hivi.
Mm.
Huyo jamaa amekuja na kuna kitu inaitwa convincing power, huyo jamaa ako nayo.
Eh, hiyo watu baadhi usiai kushikwa na mtu ako na convincing power.
Amemwambia, si unaona huyu jamaa ako na kifungu ya gari.
Mm.
Iko hapa. Simu ni iPhone kulingana na venye madamu anaona.
Mm.
Simu ni iPhone, amewekea cover ya Apple vizuri huku nyuma.
iPhone kifu. Mm. Mhm.
Ah, ni nini nitafanya usiniamini?
Ah, hakuna, mimi nakuamini 100%.
Alafu ukishanibustia hii simu, ikifika tu hata 10% I'll give you something at least. Unaona, ukunywe kamaji hapo soda, naelewa jua ni kali nini nini.
Mm.
Madam akakuwa ameingia box yake yote.
Mhm.
Madam sasa amehesabu do, jamaa amemwambia fanya hivi. Acha Si unaona hawa watu wamesimama hapo kwa mlango, ni mimi wanangoja. Acha ni wasort nikuje. Simu yangu acha ikae hapa, siendi nayo. Acha endelee kuingiza moto, ni wasort nikuje. Sijui madamu alikuwa amechanganyikiwa ama ni nini. Madamu ndio amejengana 70,000. Huyo jamaa venye alienda akatoka kwa hiyo mlango hivi. Ay, jamaa hakuonekana tena. Madamu amekaa dakika 5 6. Ay, akasema
Unajua hapo unaanza kusweat.
madamu akasema huyu jamaa mimi najua hii ni iPhone amewacha, haezi enda mahali.
Eh? Na
Lakini tu for me to be sure, wacha tu nichungulie.
pia
Si alisema haendi mbali, ako hapa nje ya mlango, wacha nichungulie. Madam kutoka kwa mlango alipigwa na butwaa. Akasema lakini still iPhone.
Hiyo hata si butwaa. Eh.
Na hiyo iPhone ni yake juu ni yeye amekuwa na operator, of course ni mtu wako na gari.
Mhm.
Wacha nimpee time, atakuja, haezi enda. Mi najua mtu wa iPhone, watu wa iPhone hawakuangi wezi, atakuja.
Eh, atarudi, atarudi. Mm. Mm. Mhm.
Huyo jamaa akaenda bana. Madamu amekaa 1 hour 30 minutes. Hey, sasa imeanza kuring kwa mind yake, walai nimegongwa 70,000 natoa wapi? Natoa wapi na mshahara yangu ni 18,500 kwa mwezi.
Na hata nikichanga siwezi pata. Unajua sasa inasemanga hata nikichanga aje siwezi pata hii nini.
Hata nikiangalia saizi fuliza limit yangu ni 300, lakini nilikuwa nimefuliza fare 150 asubuhi, imebaki 150.
Mm. So imebaki 150.
Natoa wapi 70K? Hey, Sonko akakuja, madamu akamuelezea hiyo story.
Mm.
But uzuri nini sasa kitu ilisaidia, kulikuwa na hiyo CCTV footage, of course nini biashara mingi za tao ziko na cameras.
Yeah.
Kulikuwa na hiyo footage. Jamaa though alienda, alifaulu kuenda. Sasa huyu jamaa akaona hii biashara ni tamu, kumbe unaweza nunua simu ya thao 5 uende uache mahali upate 70K.
Ehe.
Huyu jamaa hizo hesabu zilikuwa zinammekia sense sana. Jamaa akafanya the same thing, akarudi ni kama alinunua tena simu ingine ama alitafuta simu ingine na kia gari na suti yake safi na tai.
Mhm.
Ameingia kwa M-Pesa ingine. Sasa kumbe wakati huyu Sonko, huyu madamu alikuja kureveal hiyo story, akaangalia hizo picha za huyo jamaa, hizo video venye alikuwa anafanya nini nini.
Mm.
Sasa akona full picture kwa mind yake ya huyu jamaa.
Eh.
Like ni mtu tukipatana na wewe hapo kwa mlango
Yaani ama adapt character.
atakwambia ni wewe, haki ya Mungu na unitoi hapo.
Mm.
Unaona? Sasa huyu jamaa makosa alifanya ama siku yake mbaya, siku ya nyani kufa tu miti zote ziuteleza. Huyu jamaa akaenda tena sasa ameiba ni huko huko kunaitwa Koja.
Mm, koja.
Sasa akasema anataka kukuja hii side ya wapi? Huku sasa hii side tuseme side ya GPO huku.
GPO ama eh.
Huku kuna hii side ya Uptown huku ukienda KICC sijui kunaitwa aje.
Eh, hizo ni hizo side za GPO.
Jamaa amekuja huko sasa, hii ni after 2 days. Amepiga sherehe nini nini weekend hapo na watoto na pombe.
Mm. Mm.
Amebakisha kakitu of course ako na kamafuta, lakini anafeel anahitaji zingine, anahitaji kama tena 70,000 zingine ama 80,000, na hii ni shughuli ya 1 hour ama 30 minutes.
Mm. Eh.
Unaondokea tekete teketeke.
Mm.
Akasema acha niende nipige shughuli. Sasa si jamaa ameingia site, ameona hii ndio itakuwa kazi yangu.
Mm.
Hata kama ni wewe unapata 70,000 in 30 minutes, utakosa kurudia. Jamaa akakuja akaingia kwa M-Pesa ingine. Sasa makosa pahali ilifanyika, hiyo M-Pesa aliingia bado ilikuwa the owner ni mmoja ya ile yenye alikuwa ameiba mara ya kwanza, na sasa ameenda kwa another branch of the same.
Mhm.
Unaona? Sasa akaenda akafanya the same thing. Bahati mbaya ule jamaa mwenye alikuwa anaangalia CCTV camera ndio ona, yeye ndio mwenye sasa ako kwa hii M-Pesa yenye sasa jamaa amekuja kuiba this time round. Jamaa akafanya the same thing. Ndio jamaa wa M-Pesa akamwangalia akasema wewe. Hadi anaangalia nini hizo footage kwa simu anasema walai na ni ile suti. Utajua hujui. Jamaa akafanya the same thing. Akamwambia boss, sasa amekuja na the same strategy boss, niko hapa hivi na watu kadhaa nataka niwajenge, lakini simu yangu naona itazima, sioni kama ita nikubalisha nifanye nini.
Mm.
Fanya hivi, wacha nitoe thao 5,
Mhm.
Nipatie hawa wase, alafu niboostie hii simu dakika kadhaa. Unaona? Wewe boost hii simu, sikuwa na shida, niboostie tu simu Mi nasota hawa jamaa nakujia simu. Naweza
Editor mbaya. So Aaron, hebu tupigie intro. Unajua sasa inaonekana tuko na wewe hapo kwa muda sana.
Give me the glasses, man. Give me the glass. Let me have my glasses. Let me have the glasses. We call them glasses, man.
Acha hizo. Wadau, habari zenu? Hope mko sawa. So karibuni sana. Leo ni another Sunday na tuko ndani ya nyumba na Collins Kolo mwenyewe, aka Mnigeria, aka ule boy, aka whatever yenye tu unaweza niita yeyote. So acha tupe mpira kwa Aaron. Aaron, hebu tuambie jina yako kamili.
Yo guys, I go by the name Sir Haron. Watu wengi wananiita Sir Haron, Panther KE, social influencer pale TikTok, Instagram. Unaweza follow, unaweza nitafuta pia YouTube at Sir Haron. Usubscribe hapo chini alafu tutakuwa best tukisonga. Ama ni aje wadau?
Yo, yo, yo. So najua imekuwa a very big, big day, big weekend. Happy New Year, happy New Year kwa wale watu wote wamekuwa wakitufuatilia. Na after nimeanza, yani before nianze, fika pale TikTok, pia Facebook, kila mahali tuko at Locked Up Podcast. This is a new podcast, a new generation yenye tunaanzisha. Si tuna discussing ile mambo yenye inaendelea Kenya, especially kwa makaldem, kwa maboy child. Kaa kuna kitu yote yenye una feel like inakupeleka mbaya, una DM ama vipi Aaron?
Una DM tu, DM.
Una DM tu, una DM.
Anyway, in the meantime guys, unaweza finya hiyo subscribe button hapo hivyo chini, pia utakuwa umetupatia big support na tuta appreciate sana guys.
Yeah.
Tukiendelea, usisahau kufinya hapo chini. Hiyo ndio kitu the most important thing, kwa sababu wakati unafinya hii button ya red hapa chini pale wameandika subscribe. Si hata wewe unaona hapa chini wameandika subscribe, hata mimi naweza ona hapa wameandika subscribe. Ukifinya hapo kwa subscribe, hakuna content utakuwa una miss. Every week, every other Sunday tukipost any content, utakuwa the first person to be notified na tutakuwa dope, tutakuwa alafu tuna appreciate sana wadau, ama vipi Kolo?
Hapo juu. Ni hivyo. Though so Aaron, kuna vitu mob zimekuwa zikiendelea. Kwanza Aaron, unajua nikikuja nilipitia tao. So kupitia tao naona tu mabank tu zina nini. Wewe umefanya hii trend inaendelea ya bank. Ama bado?
Wanasema if plan A fails, plan B.
If plan A fails, plan B. So
Alafu wameweka ile song fulani, hiyo song unajua ilikuwanga kwa ile movie ya Money Heist.
yeah, money is, money is.
Yeah. Ile ya Pakofina.
So moyo kwanje Belisha bela cha cha cha.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
So Aaron, plan B yako ikifeli unafanyaje?
Ah, mi kwanza unaona ukipita hivi Rongai, pale kuna building inaitwa Masai Mall. Hapo hivyo sasa ukisimama, mi challenge yangu nataka nifanyie hapo Quickmart hapo hivyo opposite Masai Mall. Sasa nikikaa hapo hivyo niangalie Masai Mall, niko Quickmart niangalie Masai Mall. Mse naona I&M Bank iko hapo. Inaitwa aje? Kuna mabanks kama tano hivi. Nakwambia Cooperative iko hapo, sijui KCB.
Cooperative iko hapo.
Hapo ukiweza piga heist ndugu. Ai, inaweza kwa money heist moja hatari sana. Hapo hapo.
Bana, kuna mwingine na yeye niliona ameweka Bank of India. Bank of India pia iko na do.
Si ndio? Iko na ganji.
Mabank leo iko na do.
Ai, bora we ni banga leo uko na do.
Sasa nikuuliza hii, unajua mimi siwezi, mimi pia kitambo kitambo kabisa nilikuwa nataka kufanya heist. Kuna time fulani usicheke.
Yeah.
Kuna time fulani nilisota. Ushaisota mpaka ukaanza sasa kuwa na my ideas. Kusema yani sasa nikipata kama 50K hivi, wallahi naweza jenga, naweza fanya biz ingine kali sana. Sasa hii time nimesota kabisa, napita tu kwa M-Pesa tu yani. Nafikiria tu mado. Hadi nikaanza kupanga heist vile wewe unasema utapanga hapo hivyo Ronga. Unajua tuweke disclaimer. Disclaimer ni kwamba this is a true story but not best event. So mimi nikaanza kupiga hesabu. Sasa hiyo Natamani tu hata kaa nikipata thao. Akiwalai hii inaweza kuwa sawa.
So ulikuwa unataka kupiga heist ya thao.
Hapana, nilikuwa nataka niende kwa M-Pesa nifanye M-Pesa fraud.
Unataka kufanya kitu inaitwa frauding.
Frauding. Sasa after hapo sikuweza kufanikiwa juu nilitiwanga mjei. Unajua sasa ushapata hiyo 50 bob ama punch, hiyo akili tena inatoka inaenda kwa vitu zingine.
Sasa let me give you a story of another guy hapo town. Jamaa ameamka asubuhi, amekuja town, amesema leo mi ndio mwizi najiamini hii town.
Cheki, jishikilie, jishikilie na hii. Usinini.
Mimi ndio mwizi najiamini hii town. Hii kitu ni nini sana lakini ni sawa sawa.
Jinini tu hivi hivi. Songa tu juu vizuri.
Ni sawa sawa. Hapo mnaniona fiti?
So
Iko sawa hapo kabisa, iko vulai. So jamaa ameamka asubuhi, amepiga shawa yake baridi, ametokelezea town. Wapi town? CBD. Huyu jamaa amesema leo mpango yake, ye plan B yake amejaribu maisha, amepiga maisha, mjengo nini nini bana, maisha isongi. Akasema leo sasa mimi kitu nataka kufanya ni, alikuwa amefunzangwa trick ati unaweza enda kwa M-Pesa. Jamaa amepiga suti yake safi, unacheki.
Yeah, ile
Amepiga suti na ametafuta hadi ako na key ya gari ameingiza kwa hii kidole.
kwa nini?
Kumbe jamani kuteseka inamfanya afike hapo. Jamaa ameenda town, ameingia M-Pesa fulani. Amesema fanya hivi madam. Ameenda amepata madam hapo hivyo ka girldem of course, kana serve serve watu. M-Pesa kwa hizo side za panaitwa aje? Town tu hapo karibu na Koja. Hizo maroutes. Msee ameingia M-Pesa. Sasa ameenda hapo in the name of anataka kutoa do. So ameenda ame withdraw kitu kama kwanza sijui ali withdraw kitu kama thao 5. Alafu ako na majamaa ati hapo nje, majamaa kadhaa. Sasa anajifanya ni wase wamekuja kazi, walikuwa wamempigia job, so anataka kutoa do awalipe.
Walipe.
But sasa in the process, jamaa ako na simu kama hii. Amekuja amepatiwa madam. Mwambie fanya aje madam, umenipea thao 5 lakini hii simu yangu naona inataka kuzima. Hebu nidungie hapo kwa charging.
Chajaji kiasi.
Kiasi, wacha ni sort au majamaa moja mbili alafu ni kujie hii simu yangu. Alafu fanya aje, juu kuna do zingine, kuna pia watu wengine nafaa kusort. Kuna do zingine hapo kaa 70 Gs pia nataka ku withdraw. So by the time namalizana na hao, hii simu at least itakuwa imefika 5%.
5%.
Jamaa akaenda, akafika nje, akasort majamaa, akarudi. Madam, hiyo simu imechukua? Ah, bado inachukua, ndio imeingiza 2%. Sasa wewe kitu tutafanya madam, fanya hivi. Wewe ni hesabia hapo nataka 70,000. Si inapatikana? Of course inapatikana, ni town. Nihesabie 70,000. Mimi ni sort ama jamaa, si simu yangu ndio hiyo hapo, nakuja ku withdraw nikifanya nini? Nikikulipa. Huyo madam sijui alikuwa mnaiva aje. Madam mie kazi yake ni kuhesabu do, kuhesabu do, kuhesabu do. Unajua jamaa, hiyo simu ilikuwa inakaa kama iPhone. Unaona kuna hizi matenje fulani zimetokea make ya iPhone. Nimesikia hiyo simu inauzwa thao 5.
Yeah. Si ndio hapo utao kwa nini?
Sasa madam akiona, ah, huyu jamaa ako na iPhone 70,000 na hii inakaa iPhone 13 surely hawezi toroka na hiyo pesa.
Ehe.
Ni alipe watu wake alafu yeye akuja achukue simu yake aki withdraw. But of course pia hapo kwa mlango kuna security, ataenda wapi?
Eh, ataenda wapi?
CCTV camera ndio hii, anatoroka ya nini? Madam ameamini huyo jamaa, unaona? Amemjenga hadi amemwambia fanya hivi. Huyo jamaa amekuja na kuna kitu inaitwa convincing power, huyo jamaa ako nayo.
Eh, hiyo watu baadhi usiai kushikwa na mtu ako na convincing power.
Amemwambia, si unaona huyu jamaa ako na kifungu ya gari.
Mm.
Iko hapa. Simu ni iPhone kulingana na venye madamu anaona.
Mm.
Simu ni iPhone, amewekea cover ya Apple vizuri huku nyuma.
iPhone 2. Mm. Mhm.
Ah, ni nini nitafanya usiniamini?
Ah, hakuna, mimi nakuamini 100%.
Alafu ukishaniboostia hii simu, ikifika tu hata 10% I'll give you something at least. Unaona, ukunywe kama maji hapo soda, naelewa jua ni kali nini nini. Madam akakuwa ameingia box yake yote.
Mhm.
Madam sasa amehesabu do, jamaa amemwambia fanya hivi. Acha, si unaona hawa watu wamesimama hapo kwa mlango, ni mimi wanangoja. Acha ni wasort, nikuje. Simu yangu acha ikae hapa, siendi nayo. Acha endelee kuingiza moto, ni wasort nikuje.
Ehe.
Sijui madamu alikuwa amechanganyikiwa ama ni nini. Madamu ndio amejengana 70,000. Huyo jamaa venye alienda akatoka kwa hiyo mlango hivi. Jamaa hakuonekana tena. Madamu amekaa dakika 5 6.
Akasema
Unajua hapo unaanza kusweat.
madam akasema huyu jamaa mimi najua hii ni iPhone amewacha, haezi enda mahali.
Eh? Eh, na
Lakini tu for me to be sure, wacha tu nichungulie.
pia
Si alisema haendi mbali, ako hapa nje ya mlango, wacha nichungulie. Madam kutoka kwa mlango alipigwa na butwaa.
Mhm.
Akasema lakini still iPhone.
Hiyo hata si butwa. Eh.
Na hiyo iPhone ni yake juu ni yeye amekuwa na operator, of course ni mtu wako na gari.
Mhm.
Wacha nimpee time, atakuja, haezi enda. Mi najua mtu wa iPhone, watu wa iPhone na wakuangi wezi, atakuja.
Eh, atarudi, atarudi. Mm. Mm. Mhm.
Huyo jamaa akaenda bana. Madamu amekaa 1 hour 30 minutes. Hey, sasa imeanza kuring kwa mind yake, walai nimegongwa 70,000 natoa wapi? Natoa wapi na mshahara yangu ni 18,500 kwa mwezi.
Na hata nikichanga siwezi pata. Unajua sasa inasemanga hata nikichanga aje siwezi pata hii nini.
Hata nikiangalia saizi fuliza limit yangu ni 300, lakini nilikuwa nimefuliza fare 150 asubuhi, imebaki 150.
Mm. So imebaki 150.
Natoa wapi 70K? Hey, Sonko akakuja, madam akamwelezea hiyo story.
Mm.
But uzuri nini sasa kitu ilisaidia, kulikuwa na hiyo CCTV footage, of course nini biashara mingi za taa ziko na cameras.
Yeah.
Kulikuwa na hiyo footage. Jamaa though alienda, alifaulu kuenda. Sasa huyu jamaa akaona hii biashara ni tamu, kumbe unaweza nunua simu ya thao 5 uende uache mahali upate 70K.
Ehe.
Huyu jamaa hizo hesabu zilikuwa zinammekia sense sana. Jamaa akafanya the same thing, akarudi ni kama alinunua tena simu ingine ama alitafuta simu ingine na kia gari na suti yake safi na tai.
Mhm.
Ameingia kwa M-Pesa ingine. Sasa kumbe wakati huyu Sonko, huyu madamu alikuja kureveal hiyo story, akaangalia hizo picha za huyo jamaa, hizo video venye alikuwa anafanya nini nini.
Mm.
Sasa ako na full picture kwa mind yake ya huyu jamaa.
Eh.
Like ni mtu tukipatana na wewe hapa kwa mlango
Yaani ama adapt character.
atakwambia ni wewe, haki ya Mungu na unitoi hapo.
Mm.
Unaona? Sasa huyu jamaa makosa alifanya ama siku yake mbaya, siku ya nyani kufa tu miti zote ziuteleza.
Mm.
Huyu jamaa akaenda tena sasa ameiba ni huko huko kunaitwa Koja.
Mm, koja.
Sasa akasema anataka kukuja hii side ya wapi? Huku sasa hii side tuseme side ya GPO huku.
GPO ama ehe.
Huku kuna hii side ya Uptown huku ukienda KICC sijui kunaitwa aje.
Eh, hizo ni hizo side za GPO.
Jamaa amekuja huko sasa, hii ni after 2 days. Amepiga sherehe nini nini weekend hapo na watoto na pombe.
Mm. Mm.
Amebakisha kakitu of course ako na kamafuta, lakini anafeel anahitaji zingine, anahitaji kama tena 70,000 zingine ama 80,000, na hii ni shughuli ya 1 hour ama 30 minutes.
Mm. Ehe.
Unaondokea tekete teketeke.
Mm.
Akasema acha niende nipige shughuli. Sasa si jamaa ameingia site, ameona hii ndio itakuwa kazi yangu.
Mm.
Hata kama ni wewe unapata 70,000 in 30 minutes, utakosa kurudia. Jamaa akakuja akaingia kwa M-Pesa ingine. Sasa makosa pahali ilifanyika, hiyo M-Pesa aliingia bado ilikuwa the owner ni mmoja ya ile yenye alikuwa ameiba mara ya kwanza, na sasa ameenda kwa another branch of the same.
Mhm.
Unaona? Sasa akaenda akafanya the same thing. Bahati mbaya ule jamaa mwenye alikuwa anaangalia CCTV camera ndio owner, yeye ndio mwenye sasa ako kwa hii M-Pesa yenye sasa jamaa amekuja kuiba this time round. Jamaa akafanya the same thing. Na huyo jamaa wa M-Pesa akamwangalia akasema wewe, hadi anaangalia nini hizo footage kwa simu, anasema walai na ni ile suti, utajua ujui. Jamaa akafanya the same thing, akamwambia boss, sasa amekuja na the same strategy boss, niko hapa hivi na watu kadhaa nataka niwajenge, lakini simu yangu naona itazima, sioni kama itanikubalisha nifanye nini.
Mm.
Fanya hivi, wacha nitoe thao 5,
Mhm.
Nipatie hawa wase, alafu niboostie hii simu dakika kadhaa. Unaona? Wewe boost hii simu, sikuwa na shida, niboostie tu simu, mimi nasota hawa jamaa na kujia simu. Naweza lipa hata kama unataka nilipe ya kucharge. Jamaa amepeana simu, ame withdraw thao 5, lakini deep down huyu jamaa huku ameona we ni gasia utanijua. Ameshapigia makarau.
Ehe.
Makarau si unaona hapo nini makarau wako tu wako within.
Eh, wale makara wanakuanga around.
Sasa huyu jamaa Sasa amepigia, kuna hawa mademu wa town wanajiitanga SWAT.
Yeah.
Sijui kama unajuanga Nairobi iko na SWAT.
Eh, kuna mi hata sijui.
Sasa si amerudi, of course anarudi sasa ndio atoe 70,000, apewe 70,000 anini. Akarudi akaambiwa ni aje. Ah, akarudi akaambia ule jamaa wa M-Pesa, cheki, fanya hivi jamaa. Bu, kuna do fulani nataka kutoa, ni sort mambo fulani hapa nje. Hata gari yangu ni ile, si unaona kifungu ile gari unaona hapo ni yangu. I just need 70,000 ni sort emergency fulani hapa, kuna watu niko nao hapa, nishughulikia mambo fulani haraka haraka, lakini hii simu nihesabie tu pesa niki withdraw. Akaenda kwa M-Pesa aka withdraw, ati simu ikazima. Akampatia, fanya hivi boost, we ni pay 70,000, hata kia gari ndio hii, nipe tu 70,000 nishughulikie hii story mbio mbio, nikam nichukue simu nikifanya nini, nikinini, ameacha hadi kia gari. Huyo jamaa akihesabu pesa hivi akampatia jamaa, tukufika kwa mlango, mademu amemngojea. Mademu ni wa nini? Mademu ni wa SWAT.
Mademu kupiga hawananga aibu.
Hey, ule jamaa kitu alionyeshwa hiyo town. Huyo jamaa nakwambia alitandikwa. Alitandikwa. Huyo jamaa saizi venye tunaongea nafikiria saizi anaenjoy nini.
Lakini mi husema Nairobi usiwahi kuwa mwizi Nairobi.
Yeah.
Hata Kenya tu mzima unaona hao watu kutandika juu wanajua hizi watarudi kama mwizi. So hao watu kutandika. But hao watu kutandika bro. Ka shit.
Wale mademu mimi nawatii. Na unajua mademu sasa, wacha nikuambie, mademu wakifika watatu na ni makarau uswa,
So wewe bwana, hapana.
na hao walikuwa tano. Huyo jamaa aliswagwa.
So speaking of kuswagwa na Yesu Kristo.
Aliswagwa. Yeah.
So Andrew Kibe jana, sijui ilikuwa siku gani. Andrew Kibe ilibidi ameaddress something else. Acha nikuwekee hivi hii video usikie tuone. Tuone kama utasikia.
Nakumbuka Yesu, Jesus, the first time he declared himself and said, "Hey, nimekaa mkupreach, mimi sasa na mimi ndio nitakuwa nawapatia ma wisdom." Wakamchukua wakampeleka waende wamrushe. They wanted to throw him. Jesus, the one you worship every day. Jesus, when he said, "Hey, I'm here to declare the good news of the Lord," akaamua, wewe. Wakamchukua wakaenda kumrusha kwa pit fulani, alafu hao watu wanaenda kumrusha wakashikwa na bumbuazi,
Unasikia bumbuazi.
Bumbuazi.
akapita katikati yao, hapo katikati yao akarealize, hey, hii yumbet itanicost,
Eh? Eh.
yumbet will cost me.
Ati nini tamkosi?
Hii umbet, yani as in the content of the story ni Yesu time alikuwa na nini?
Eh.
Time alikuwa na watu alikuwa anajua obviously watamsaliti, si ndio? Then after hapo akapita katikati yao watu akajua hii kitu itanicost hii.
Kupita hapo katikati.
Akapita katikati yao. Kama angepita katikati yao angejua kama hii kitu itamcost. So time alipita katikati yao akajua hii kitu lazima itanicost. Juu hao watu wako na ujinga. As in hao watu wanataka kunidinya akili yangu yani. Sasa akapita katikati yao na akaenda. So speaking of Yesu Kristo, wewe unaamini Yesu Kristo?
Unakuwa personal. Okay.
Ah, si kwa personal, si kwa personal. Okay basi.
Mi huamini Yesu. Acha sasa nikushow. Mi yes naamini Yesu. But in as much as naamini Yesu, pia Biblia nayo inakuanga tu imenipima.
Acha watu acha niku so acha tuone nini ili happen kwa Judas. Wewe unajua nini ili happen Judas after amesaliti Yesu?
Judas.
Judas Iscariot.
Ni nini li happen by the way?
So kuna watu wanasemanga alienda akajinyonga. Kuna wengine wanasema alienda sijui akanunua shamba na hiyo do yenye alikuwa amesaliti Yesu nayo.
Ah, uongo. 40. Nadhani ni mashamba na 40, kwani huko ni wapi? Hapo umetupima.
Sikia.
Si ilikuwa 40?
Ilikuwa 30 bob.
30.
30. So
Man, kuna shamba ya 30.
Sikia. So kuna wenye wanasemanga by the kuna ukienda kama kwa Acts of sijui Acts nani aliandika, lakini ukienda kama kwa hiyo kuna wenye wanasema alienda akabuy shamba, na kuna wengine walienda wanasemanga alienda akajiua, then matumbo ikatoka nje akapasuka.
Mm. Mm. Mm.
So kuna story mob sana za Judas na Yesu. But mimi mi si trust, I don't trust hizo vitu zenye unajua Biblia inakuanga ni nini, tuseme ni imaginary book.
Mm.
Ama hujai andika any story?
Lakini si mimi nimesema, lakini kuna kaukweli kwa hiyo story yenye unaniambia.
No, sikia, no, no, hujai andika any story?
Nishaiandika.
Mm-hmm.
Ai. Insha na composition.
We imagine insha ulikuwa unaandika ati niliamka asubuhi nikawa sijui inaenda kuna tu vile insha ilikuanga tu, ama wamekuambia endeleza endeleza, si ndio?
Siku ambayo sitaisahau. Kulikuwanga ulioiambiwa uandike ndoto ya ajabu. Msee, hujaiota ndoto ya ajabu.
Bas bas, hujaiota ndoto.
Inabidi uchochane venye umeenda majuu umepanda ndege.
Umepanda ndege na wewe mwenyewe hata airport hujaifika.
By the way, hivyo ndo Bible. Okay. Najua mtaongea hapo chini. Lakini tuseme tu kweli. Ni tujaribu kureason kama watu wakubwa. Kama kuna pasta na ochi kitu pole sana. Lakini tu tujaribu kureason. Biblia, according to my own understanding na senses zenye niko nazo, mi huona Bible ni kitu yenye imetengenezwa, it's like a guide.
Ehe. Mm. A guide ni storybook.
Imetengenezwa story ikuje itupatie guide kwa ile life in a way that wakati unafanya kitu wrong, mtu anakurefer kwa Bible na anakuambia if you do this utaenda kwa hell.
Mhm. Mm.
Of course hakuna mtu anataka hell.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema usiue, kwa sababu ukiua umetenda dhambi. Ukishatenda dhambi wewe ni mtu wa shetani, utaenda kuchomeka. Hakuna mtu anataka kuchomeka. Kila mtu anataka kwenda kunywa hizo maasali na maziwa zenye mnatuambianga ziko huko juu.
Lakini huko juu.
Ndio maana tunafanya kitu right kwa sababu Biblia imesema, unaona?
Mm.
Like it's just a way of, ni story imetengenezwa kutulead tufanye the right thing. But sionangi kama sana inakuanga realistic. Sisemi Mungu hayuko, God ako, yes. Kuna power of God, kuna Yesu, kuna all that.
Then sasa
Lakini kwa Bible, agree with me, kuna a lot of cooked stories. Unaona? Story mingi sana kwa Biblia miza kwanga zimenipima.
okay, so tukiachana na hiyo story ya Biblia, so kuna this lady alienda kwa Lynn Ngugi show. So, umewai watch Lynn Ngugi hiyo show yake?
Wanga simuwatch sana.
Lakini umemsikia, si ndio?
Namjua.
So huyu lady akawa anasema kuna
Man of God started assuming titles like mightiest.
ebu.
I'm like,
So hapo ni Pastor Owuor.
when you say big, bigger, biggest, it's comparative.
In case hujui, but sasa nitakuelezea baadaye after umemaliza kuanalyze hiyo video.
Powerful. So he says that. Yes. And we are asked to address him that way. You call him what? Mightiest. So for example, if your name is, let me use Pastor Lee. Let me use Edwin. So yes, mightiest Pastor Lee. Pastor Edwin. Okay. Most powerful. Most powerful Pastor Edwin. Most exalted.
So unasikia sasa hapo wewe unaamini kuna mightiest, kuna mtu mwenye anashinda, ako na power over God.
Preacher was challenged in that church that God is the only mightiest.
Nah.
And he said, no, you people.
Hakuna.
So this lady, hii kanisa yenye anasema ni ya Holiness and Repentance Church. Na nishawahi mimi nishawahi kuwa member. I think
So ushaenda church?
mi nimeokoka siku moja bwana, usinifanye hivyo bwana.
Hey.
Cheki.
Yeah.
But then nishaenda kwa kanisa ya Ori. Hii naye ni true story. Si ile story ya jaba na kupeanga. Hii ni true story.
Mm.
Unaona 2017. 2016 to 2017. Hiyo time nilikuwa Kericho. Na hiyo time nilikuwa mwisho wangu. Unaona nishaikuwa mwisho wa maisha.
Mm.
So hiyo time nilijikuta Kericho na nikawa naenda kwa hiyo kanisa. Hadi mimi mwenyewe nilikuwa nashona hizo manguo, hizo magauni, hizo makoti, hizo zote.
Mm.
Nilikuwa nazishona then nauzia wale watu. Juu jamaa nilikuwa nakaa na yeye alikuwa designer. Sasa designer akanifunza kushona hizo manguo zao.
Mm.
So but huyu lady anasema Kuna time fulani huyu mwe sasa mwenye kwa hii video anasema kuna time fulani alikuwa ameisha sana, hana do.
Mm.
Na the only thing yenye ange afford ni tuseme pesa tu ya chakula na matumizi ndogo ndogo. Lakini sasa ile nguo yenyewe unajua alikuwa anaambiwa ni 5K.
Mm.
Nguo peke yake tu kwenda hiyo church.
Ya kuvaa ya kwenda hiyo church. Mm.
Na hiyo ni hiyo nini? Hiyo nguo yenyewe Awori mwenyewe ndiye anawaambia hii nguo ndio inafaa mvae hii, inafaa mvae hivi. So mi hiyo time hiyo kanisa iko na nini, iko na rules mingi, huwezi kaa kwa hiyo kanisa.
Mm.
First thing unaambiwa sijui ukifanya nini, unadhihaki sijui Mungu, sijui inafaa utubu. Unashinda umevaa koti bro. Koti the whole day. Unashinda umesikiza radio.
Mm.
Unashinda
Kwa nini usikize redio sasa?
si radio ya Pastor Owuor.
Usiposikize.
Usiposikiza unaambiwa utaenda kwa shetani. Na sasa wacha na hivyo, sikia, wacha na hivyo. Kuna
Eh. Na ulikuwa unabebwa tu ufala tu na unaenda.
si sasa bwana, nilikuwa nimefika mwisho ningedua aje. Sasa kuna sasa hata wacha hiyo, hata si nguo, hii si mbaya. Kuna hii ingine
Mm.
unaona kwa TV una watch yake. Sasa kulikuwa walikuwa wamerekodi hizi akifanya miracles.
Mm.
Sasa wanarekodi vizuri hiyo sound then wanawekea. Sasa nyinyi mna watch hiyo the whole day, the whole night mna watch hiyo. Hakuna kitu ingine. Kuna time fulani huyo jamaa alinipata nimesneak nimeweka nini ya DJ Afro. Kwambia nilisomewa mbaya sana.
Ulikuwa kwako sasa.
Si kwangu, nilikuwa bado kwa huyo jamaa. Sikuwa nimepata do ya move on.
Oh, ulikuwa unaishi kwa msee.
Nilikuwa naishi kwa huyo jamaa.
Eh.
Huyo jamaa sasa unajua alikuwa kwa hiyo cult.
Msee wa inakuanga cult hiyo nini?
Hiyo religion hiyo. Sasa wewe ushajipata ukiwa una follow anything yenye imekuhold as prison?
Ah, mimi sijajikuta kwa hiyo situation.
Hujajikuta?
Lakini buda, acha nikuambie. Hizi vitu zinakuanga real. Okay, mi the worst experience nishai kuwa nayo ni wakati nilikuwa high school. Mi na mi nimekuwa high school ingine man.
High school nini ili happen?
Hiyo school ilinionyesha mambo.
Ulikuwa kwa CU.
Ah, mi nilikuwanga na translate hata pastor akihubiri. Hiyo shule hadi ilikuwanga na pastor ndani, ilikuwanga na church, like church iko ndani ya shule.
Unajua
So kila Sunday asubuhi kulikuwanga na morning devotion. Unaamka unaenda 5. Patikana umelala unapigwa kaa sijui nini.
Pigwa kaa mbwa.
Sasa shida hiyo shule yetu, hiyo shule ilikuwanga boarding school. Alafu sasa kulikuwanga na story mingi about shule, sijui oh, kuna majini, sijui kuna nini. Kuna siku ingine tu man. Vitu strange zilikuwanga zina happen. You know, ushakaa hivi ile design yenye mmedoze kwa dom. So unaelewa venye dom zinakuanga.
Yeah.
Inakuanga kaa kihall kirefu hivi, alafu hizo mavitanda zilikuwa zimewekwa mbili mbili, double double.
Hizi mbili mbili.
Sasa ukikuwa mimi nilikuwanga nalala juu by that time. Uko umedoza hapa juu. Alafu sasa juu ya hizo uoga na hiyo story yote yenye tulikuwanga nayo, uko umelala juu. Sasa tuko tunazima light. Juu mkizima light mnasikia mapaka zinalia huko nje, sijui mnasikia. Yaani ilikuwanga story traumatizing huwezi lala.
Nikaa watch horror movie, alafu zile light ukisikia kitu kianguka unauliza Satan, is that you?
Bas.
Eh.
Sasa kuna day fulani mimi nilikuwa nimedoze. Sasa kulikuwanga na kajamaa fulani kalikuwanga, I think kalikuwanga kameingiliwa na hizo mastori, hizo mastaff, mashetani nini nini. So mimi nilikuwa nimedoze kwa bed hivi, nimelala juu. So kulala juu naona the whole nini, naona dom yote, juu kitanda ni flat hivi, unaona kila mtu.
Vile
So mimi nilikuwa nimedoze, naona kajamaa kameamka, kamekaa hivi kwa bed. Kamejikalisha hivi.
Kanasali.
Kametoa shati. Alafu kamekaa kananiangalia. He, nakwambia msee, na unajua huyo msee ndio sasa kalikuwanga kaboi kako huko, kalikuwanga hizo ma Illuminati, walikuwanga maboy wametoka Coast. So wamekuja, walikuwa mission, walikuwa na mission. So wamekuja kutunini kutu.
Lakini mbona watu walikuwa na believe ati watu wakitoka coast wanakuwa na masheto?
Siko believe bro.
Mimi nakwambia sasa, hii sasa ni real experience.
Okay, story gani ya coast yenye umewahi sikia hivi ikakutisha? Juu mimi kunazo.
Mimi wachana na kusikia. Mimi sasa niliona, nili experience. Huyo msee alikuwa amekaa huko. Huyo msee alishukanga bed. Akatoka akaanza kukuja, akaanza kukuja. So kuna msee fulani hiyo day mchana, huyo msee alikuwanga best yangu. Msee alikuwanga kiburi, alikuwanga ametandika huyo boy makofi, sijui alikuwa amefanya nini. Unaona? Sasa usiku ni kama hao hizo magods ama hizo mavitu zao sasa zinamuonyesha ni time yake ya kufanya revenge. Huyo msee ameamka usiku, amekuja hivi, amefanya hivi mkono. Mimi unajua namuangalia. Na bana hiyo saa naguza huyu msee mwenye ako hapa chini ya bed, amwambia oya bana, amka uone huyu boy. Jamaa amki, watu wamelala, hakuna mtu anafungua macho. Hadi mimi nikaona, hey, sasa mimi huyu msee ni mimi anakujia ama nini?
Unapiga nduru kelele haitoki.
Hata ufikiriangi kupiga nduru hiyo saa. Naamsha huyu jamaa hadi namshika hivi, as in, ni kama hizo powers kuna venye zimedominate hiyo hall. So unapata nikaa kila mtu ako confused. But mi namuona jamaa anakuja, anakuja. Anakuja anaenda kwa ule jamaa mwenye alikuwa anamtandika kofi, sijui alikuwa anampea nini. Kidogo kidogo nasikia jamaa anaanza kuniongelesha, kujiongelesha. Namwambia oya msee, si ulale, ni nini shida yako? Jamaa asikii. Na amekodoa macho, anakuja hivi ameshika. Ana shati, amevaa short. Anakuja anaenda kwa huyo msee, sijui anamfanyia nini, sijui alikuwa anampea nini. Anaongea hapo story zingine. Akatoka hapo, sasa kulikuwanga na jamaa fulani hapo hivyo. Alikuwa anaitwa Washo. Huyo jamaa saizi ako hapa Mombasa Road. Anafanya kazi na kampuni nyingine hapa hivi. Huyo jamaa alikuwanga prayerful. So huyu jamaa alikuwa anajiongelesha like ni kama kuna mtu ana sound inamuongelesha, but mi siwezi sikia hiyo sound, lakini kitu yenye yeye anasema mi nasikia akijibu. Unaona? Juu anakaa
Hakunanga ati sound inakuongelesha na wewe ati mimi nasikia na wewe usikii. Hiyo tu ni akili yako huwangi ina behave hivyo.
mi sikuwa nasikia shit, lakini huyu jamaa anajibu. So nikaanza kusikia huyu jamaa anasema, mi siwezi enda kwa Washo. Washo sijui ni powerful, sijui jamaa, sijui nini, siwezani. Sasa ni kama wana argue. Anasema hapana, lakini wakati anakataa anaendelea kukataa, bado anaenda that direction. Ananiambia acha nisiende huko. Ni kama wana negotiate. Siwezi enda kwa Washo. Na hiyo dom kila mtu. Hakuna mtu unaamsha asikie. Huyo jamaa hata nikaa nioni. Nakwambia hiyo ndio ilikuwanga the worst nini nilikuwanga nayo. Kesho yake tukaanza kufanya maombi. Kuna siku ingine ilikuwa tuende games.
Sasa wewe ulikuwa unaomba.
Ai, hapo ilibidi nimeomba bwana.
Mi kuomba naona ni kama ni kujiongelesha tu. Juu sometimes nakumbuka, sikia. Acha kucheka.
Nakaa tu hivyo nabonga solo. Nafikanga,
Sikia, unajua kuomba ni content, lakini hiyo content haina hauna
Tuseme una content.
Cheki, kuomba ni kama tu wewe ni content creator, lakini in another way. Sikia, in another way, yani una content create juu ya story ya God.
Una imagine venye ati sahii Mungu amenisikia sasa nimemwambia mashida zangu. Alafu kesho unaamka tu na uko na mangori same unashangaa, ai.
Kesho unaamka the same same thing ile Sasa wacha na hivyo, kuna hii ingine unaomba ukijua aki kesho Mungu tafadhali kesho nipate job. Kesho unaenda tu
Hadi unashangaa kwani ulikosea Mungu wapi?
inaishia hivyo. Sasa sikia Haron, nilikuwa nafikiria aje wewe uongeleshe kwa watu wawili, nataka uongeleshe mtu mmoja. Mimi utanipea niongeleshe, nitamuongelesha. Kati ya shetani na Mungu nataka umtumie message. Sasa hii maybe anaweza kuwa anatusikia hapa. Utatumia message nani? Kati ya shetani na Mungu.
Mimi naweza tumia mtu yeyote message.
No, chakua watu kwa watu wawili, kati ya Mungu na shetani. Mi ukiniambia shetani naweza muongelesha anything.
Sasa mi acha mi niongeleshe shetani.
Bwana, hiyo ilikuwa yangu bwana.
Huyu jamaa acha tu ni muaddress.
Okay. Okay.
Juu wenyewe sana sana inakuanga ni kama inakuanga ngumu sana. Mostly acha tu assume wakati uko kwa sin, kwa sababu we are living in a sinful world. Wakati tuko kwa hii sin ni kama inakuanga
Sema tu tunaishi time unaona matako, unaona vitu mzuri mzuri.
na ni vitu huwezi avoid.
Eh,
So kuongea na Mungu inakuanga way harder.
eh.
That's why sometimes utafeel nimeomba yenyewe Mungu hajanisikia. Kuna watu wenyewe Mungu husaidia. Kuna watu Mungu husaidia.
Yeah, I know.
Ukiona Mungu hajakusaidia wewe jua pali huko wenyewe ni mahali penye hawezi kusikiza. Juu wewe vitu zenye kama mimi sasa hivi vitu zenye nafanya the moment, mtu tu naweza ongelesha labda anisikie kwa haraka ni shetani, na mimi naweza mwambie hivi,
Mm-hmm.
mazee pali huko achana na maisha yangu.
Sasa mnaulizana nini na shetani sasa?
Achane tu na mimi juu sasa siwezi ongea na Mungu kwa sababu ya hizi temptations za shetani. Wewe una msee ushaikaa tu hivi hadi uko na mama mnatembea, alafu tu msichana anatokea huko akaona matako fulani unashangaa.
Ukaona type yako, si ati ako na matako, ukaona type yako.
Sasa acha nikupatie story nilikuwa na
Ah, sikia we, msikia, maliza kuongelesha shetani haraka. Mimi nataka kuongelesha Mungu bwana. Hiyo story utanipea baadaye.
so mi shetani pali huko style up bana, ama kama unataka tuishi na wewe kwa hii maisha behave bana, acha nisiteseke pia sana. In as much as by the way shetani pia huwa anatuonyesha vitu mzuri, si kwa ubaya. Juu kama tuseme mi natembea na demu yangu ama natembea na dem, alafu nikuje nione dem ako na matako. Unajua pia Mungu anapenda tukifurahia. Kama ndo na hiyo matako nifurahie, na ni shetani ndiye amefanya niangalie hiyo matako, kwa sababu wakati naangalia hiyo matako it means ni temptation na nimetamani, of which kutamani ni kwenda against the 10 commandments za Mungu.
Mm. Na hizo 10 Commandments umebakisha ngapi?
Mi sasa nimebakisha tu moja.
Mi nishamaliza kila zote.
Umeua?
Nishaua bana. Makuku za watu nimeua huku nje.
Inakuwa kuua mtu siku.
Kuua mtu. Niko sure kuna wenye nimeua. Kuna wenye nimeua maybe.
Msee ukaua mtu ukaua akakufa.
Si ile kuua roho, kuua.
Kuvunja roho, si tumevunja roho za watu.
Sasa sikia, wewe umemaliza kumaddress ama ni mimi ni address Mungu vile nataka.
Lakini si mock God.
Ah, sitaki kumock God.
Uliona hiyo story? Uliona hiyo story ya US ati
Yele. Ama ilikuwa California ama LA? Ilikuwa Los Angeles ama
Los Angeles. Ati msee nini yote state yote imechomeka alafu nyumba yake peke yake imebaki.
do vitu kaa hiyo Los.
Watu wa majusi mtu confirm hii story. Mi mbona hii kitu inanikalia kaa story ya jaba. Mnajaribu kushoot movie, mnatuona kaa haga zenu.
Lakini ulikuwa unaona zile machopa za huko bwana. So acha tuendelee by the way. So msishangae ni kwa nini tuko hapa. Ni juu kuna incident imehappen. Ni stima zilikuwa zimepotea ama ni aje? Ama utaongea tu kweli.
Ambia tu watu ukweli. Stima gani? Ulisema unataka kuongea na Mungu.
Oh, so ilikuwa part
Pass your message to God.
yangu ya kuongea na Mungu. So Mungu, unajua ni siku mob sana nimekuwa nikikuomba vitu kadhaa unipei. Sijui uko na mpango gani na mimi. So, check, huyu mzee anaitwa Mungu, nilimuomba gari. Hiyo time nilikuwa naenda church. Nikamwomba gari. Bana, sijai endesha gari.
Nikuulize wakati unamuomba gari, hiyo siku ulikuwa unakulaga nini sapa?
So, ugali na sukuma na omena.
Sasa unajua kuna vitu zingine pia ziendanangi hata kama unaomba. Pia huwezi omba Mungu kitu yenye pia imake sense. Mungu mwenyewe anaona tu yenyewe kijana yangu hapa hivi sukuma yenyewe kwanza ana strain kupata. Sasa hata nikimpea gari, Uko na watu wa kubeba lakini uko na mafuta ya kuweka kwa hiyo gari.
Mafuta tutanini bwana, tutachanga. Si
Ama akupee gari na mafuta. Unajua pia yeye anakupea kitu umeomba.
nikaa tu upee mtoto akuombe samaki umpee. Ni nyoka ama ni wanasemanga. Nasema mtoto aliumbwa lini akapewa nini? Oh, mtoto aliomba mkate akapewa mawe. Nikaa tu hivyo.
So unafeel umepewa mawe na Mungu.
Yeah, nikaa tu sasa. Okay, then kitu ingine.
How comes hao watu wenye wana believe sana ndio wanakuanga maskini? As in, mbona mi ni kubelieve, then at the end of the day nikuwe sina kitu?
Sasa unajua kuna kuwaga na shida moja. Ati Biblia inasema, "Happy are those who are poor, for they shall see God." So it means mtu yote mwenye ni tajiri ye atambui story na kuona Mungu. Kuna watu wenye wanaamua kuteseka na waishi kwa hii maisha yenye ni ya poverty kwa sababu wanataka kuona Mungu, ama kuna vitu mtu anakataa kufanya. Tuseme kama saizi mtu kama pastor anaweza kuwa na opportunity ya kufungua biashara kama ya Wines and Spirits, lakini kwa sababu anafeel ama club sio ni do, lakini kwa sababu ana feel ati hii ni biashara chafu, huyu jamaa ataendelea tu kuishi kwa poverty, atakula hizo pesa hawezi invest, kwa sababu akifanya biashara, tuseme amefungua biashara ya pombe, ana feel nitakuwa nakosea Mungu, unaona?
Eh, hiyo bado ni ndo.
Lakini mtu tajiri, mtu mwenye ako open minded, yeye hataki kujua do zinatoka wapi, bora yeye hajaibia mtu. Wewe uza kitu yenye unauza, mtu kaa ni pombe anakunywa, yeye akunywe. Mi hakuna mahali nimekwambia kuja ukunywe, unakunywa na interest yako ndio imekuleta, unakuja kujifurahisha. Kwanza unafurahisha watu wa Mungu. Unajua kufungua biashara kama ya pombe, unajua venye pombe inafanyanga mtu afurahie.
Ah, acha tu useme bana.
Wewe ushai kunywa pombe? Wewe
Acha tu nakunywa. Mi by the way, sitakangi kunywa pombe juu ya cycle. Unajua ile cycle ya kutoka wazazi wako hadi wewe hadi watoi wako hadi uko mbele. Juu ya hiyo cycle. So I don't like the alcohol.
sasa wewe ndio unataka kukat hiyo cycle.
Mi mtu akitaka tu, hata bibi yangu akitaka kunywa pombe, acha akunywe. Mi siwezi mkata.
Mm.
Siwezi mkataza. As in, mi huona kila mtu ako na nini chance ya kufanya ile kitu yenye yeye mwenyewe anataka.
Mm.
Unaona, uko na ukitaka nini kuendelea vizuri ni ufanye kitu uko willing.
Mm.
Unaona ile pain yenye uko willing kutake kama kuchora tattoo.
Mm.
Eh? Hiyo ni pain uko willing kutake.
Mm.
Lakini ile pain yenye umejigonga hivi kwa dirisha hiyo. Hiyo ni pain yenye haitumi kukuta. Kwa hivyo hiyo ni different.
Hiyo inakuumiza.
So mbona so ndo nilikuwa bado na address God. So then mbona wale watu nini, oh, ile ya maskini nimeongea, si ndio? Then sa mbona ule mtu mwenye amesoma kabisa ndio atakuja kuniambia, oh, sijui ako na power over me, ananiambia ati usipofanya hivi na hivi hautaenda mbinguni.
Ati mtu mwenye amesoma.
Ako na me wale wenye watu wamesoma kabisa ndio wako na power over us, wanatuambia sijui ka utafanya hii na hii hautaenda mbinguni.
Unajua mi kuna kitu moja mi hujiambia. Na kwa hii maisha mi believe kama tu si hizo stories za Bible za wale watu wenye tulisikia walienda mbinguni. Mi naonanga hakuna mtu mwingine ashaienda heaven. Sasa we huwezi niambia venye mi sitaenda na wewe hujaienda.
Alafu sasa wacha na hii. Sasa wacha nikwambie hii before nisahau. So acha nikuulize. We utaenda mbinguni ama utaongoja Yesu akuje uende naye?
Sasa ina depend Yesu pia anakuja lini. Kama Yesu angekuwa anakuja
Sasa unaona kama hao watu wamekuwa brainwashed kwamba ati kuna wenye wanasemanga tutaongoja Yesu akuje tuende naye. Na kuna wenye wanasema tunaomba ili tuende mbinguni. Kwanza kuna picture fulani zilikuwa leaked za heaven bana. Sijui kama nikuonyesha.
niliona
Uliona? Kama uliona,
ati kuna Mkenya alizikwa na iPhone.
karibu nikuonyeshe. Kuna picture fulani za heaven zilileak.
Lakini heaven kuna kafiti.
Nimeona. Sijui kama hiyo picture
Mi naweza taka kwenda huko.
nikipata ndawekea hapo kwa screen. Acha nione kama niko nayo ama niliweka huko kwingine. Lakini nitaweka hapo kwa screen. So ni hayo tu yenye nilikuwa nayo ya kupea Mungu. Then kitu ingine.
Wacha nikuulize swali. Sasa we sawa, ni sawa. Mi siendangi kanisa, sifanyangi nini. Kwa sababu one, si ati kanisa ni mbaya, kanisa iko sawa. Lakini ni venye pia tunajaribu kuishi maisha venye labda venye watu wanataka. Tunaishi maisha tufurahishe watu wengine. Lakini mimi believe kuishi maisha yenyewe mwenyewe uko comfortable, si ati unaishi kwa sababu ya mtu. Kwa sababu mimi saizi wakati natoka hapa nikienda church, pastor atafurahia kwa sababu one, Ana benefit na mimi kuwa hapo kwa hiyo church. Unaona? Juu si of course ndaenda nitoe sadaka. Sijui ndaenda nichange pesa za nini. Wewe ushaijiuliza kwa nini wewe ukitaka kununua gari unaambiwa upige magoti uombewe, lakini pastor akitaka kununua gari yeye huchangiwa?
Then fine. Sijai jua ni mbona.
Huwezi jua na usitake kujua.
Then speaking of that, unajua Pastor Ng'ang'a.
Juu ukianza Pastor Ng'ang'a namjua.
Pastor Ng'ang'a amekuwa akitrend for the last tuseme one week.
Mm.
Nijua alisema, sijui kama hii video ndaipata. Lakini alisema mademu wanachukua like 2 hours kupaka makeup. Then wakienda huko nje hakuna hata mtu mwenye anawatongoza, ati hata warepiwi.
Mm. Mm. Ati hata hawarepiwi.
Anasema ati wewe unatumia muda mingi kupaka makeup, lakini ukienda hapo nje hata huwezi tongozwa na huwezi hata wengine wakirepiwa, wewe hauko included kwa wale wenye wanarepiwa.
Unajua Ng'ang'a, unajua anakuanga ameachilia akili kidogo.
Eh.
Si ati anakuanga tu sawa. So ukisikiza Ng'ang'a sana pia wewe. But mi unajua nishai piga keyboard kwa church ya Ng'ang'a once.
Mi huona kaa Ng'ang'a ni comedian kaa sisi. Unajua sasa
Jamaa anakuanga content creator, ni venye yako tu na followers wameokoka na wanamwamini sana.
lakini wale followers wake bana. Kuna time fulani amebuy mikate za 60 bob anaenda kuuza Ruabe.
Dhao dhao. Kuna siku ingine alikuwa anauza maji dhao.
Eh.
Ilikuwa maji ama ilikuwa nini? Kila mtu dhao dhao.
Ilikuwa maji, sijui ilikuwa maji ya nini hiyo. Then hiyo maji.
Si ilikuwa maji ya kunywa? Ti maji ya nini?
Si mimi sasa nakuuliza ilikuwa maji ya nini? Juu sasa sijui.
Ilikuwa maji ya kunywa dhao dhao.
Sasa
Ah, mimi siwezi kupea.
ndio maana mimi nilisema, unaona mimi siwezi kuwa full ati juu ya Mungu bana. Heri mimi nifungue tu kanisa.
Kuna ile
Unaona saa hii sasa nikitaka tu make it. Bora tu mimi nipate hizo do za kuanzisha. Za kuweka tu mabati na pulpit na za kubuy Biblia. Unajua pia Biblia inafaa ubuy ukuwe nayo.
Biblia si lazima hata ubuy. Si Biblia siku hizi hata unaweza weka tu kwa simu. Una install.
Ah, hii ya simu nayo ni mbaya. Unajua simu imebeba maporno kila kitu. Imebeba manyash.
Sasa hiyo ndio shida ya Kenya.
Sasa mimi siwezi taka Biblia nishikanishe.
Wewe pia uko enslaved. Mi sionangi tofauti ya Biblia yenye iko kwa simu kwa sababu ati simu yangu iko na dirty content na Biblia yenye umeweka kwa nyumba. Eh? Hiyo nyumba tuseme iko na ma CD, iko na bangi, iko na pombe ndani. Tofauti hiyo Biblia iko kwa hiyo nyumba na Biblia iko kwa simu yako ni nini?
Hakuna different.
Mpe hizo nini zako.
Hizi sijui kama ata connect. Hizi hatuna earphones.
Hatuna earphones.
Earphones zenye nakuwa nazo ni za type C na sijabeba pia. So ulikuwa unaniuliza, pole sana kwani. Ulikuwa unaniulizaje?
As in, mi naona hii story ya Bible watu wachane tu nayo.
Eh, hiyo ni story ya jaba.
Tuseme tu hakuna mtu mwenye atawahi translate. Hakuna mtu atawahi ongelea hiyo Bible tuelewe. Fanyeni hivi, achaneni na Bible. Ni saa nyi tuhubirieni, tutasikia, tutawapea hiyo sadaka. Lakini mambo ya kutuambia sijui tutaenda kwa shetani, sijui tukifanya nini. Alafu ukuwe tu unashindanga kila Sunday wewe unaenda church kukemea shetani. Alafu ujikute kwake. Umpatana naye sasa ndio huyu shetani sasa anakuambia sasa kemea vile ulikuwa unakemea.
Wanasemanga if you can't beat them, join them.
Join them.
Hapo hiyo tunamjoin, tunamuuliza sasa bwana, ulikuwa unasema tuteketeze boma ya nani next? Sasa hapo ndo namuuliza, ulikuwa unasema tuchome nyumba ya nani next?
Mbona kitu inaambianga watu ati kitu yote mbaya yenye hufanyika ni shetani anakuanga ame nini, ame intent. Hata sasa nikienda hivi nipate ajali nikufe, si mtasema ati aki huyo shetani sijui nini. Hata mtafanya maombi mkemee sana shetani wa ajali nini. But time yenye mtakuwa mnanizika mtakuja kusema tulimpenda sana lakini Mungu amempenda zaidi.
Ama ni uongo?
Unajua sasa kuna
Ama mnajaribu kumaanisha Mungu na shetani wanapiganga kolabo mtu akufe? Juu mtalia mkisema ni shetani, lakini time ya kunizika mtaniambia venye Mungu ananipenda zaidi. Ama mnakuwaga tu mnachocha maiti aone anaenda kwa Mungu.
Hiyo ni chocha tu. Mtu asikudanganya ati oh sijui nini. Hiyo ni chocha.
Sasa wewe kulingana na wewe unaona nini? Kosi ya mtu kukufa inakuanga ni nini? Ni Mungu amekosa ama ni shetani?
Hapana time, unajua tuko na limited time hapa kwa dunia. So that limited access ina enable you kuishi life mpaka kwenye umejiwekea, lakini wewe hujui, unaona? The only thing yenye unaweza jua tu ni ile time ulizaliwa peke yake, lakini ile ya kukufa, kifo inakuanga accidentally. Unless tu ukuwe umejaribu kujinyonga. Na siku hizi kujinyonga unajua walisemaje? Unajua kitambo ukijaribu kujinyonga alafu uokoke, ulikuwa unafungwa. Lakini saa hii waliappeal hiyo kitu wakatoa. Akasema ule mtu ako aliattempt murder si lazima afungwe jela. So unaweza rudi tu huku nje tena uattempt.
Wewe kufa kama unataka kufa.
Kaa tu unataka kufa wewe kufa.
Lakini nini ya Kenya inakataa inaitwaje? Ama ilitolewa?
Si ndio nakwambia imetolewa juzi. So saa hii kaa ukiattempt kujiua saa hii,
Unajua sahii Kenya imekuwa na watu wengi.
tutakupanguza panguza tu alafu tukuache.
Ah, mi hata siwezi piga mtu anataka kujiua.
Alafu tukupee za cabbage kani. Kaa hizo ni hizo za cabbage tukupee. Alafu urudi maisha yako ya kawaida. So then another thing, sijui kama nitapata hii. Kuna ingine hapa hivi. So
I know some people
hii nakupea hii, eh?
Mm.
It's a mind blowing. Nataka usikize vizuri.
that are praying for my downfall. I know some people that are praying for my downfall, and some of them are here with me, but I just act like I'm blind for real. I know some people that are praying for my downfall.
Eh? Unasikia?
Kijana ameamua kuambia ukweli.
So by the way, huyu jamaa anaitwa Nduru na huwa ana interview watu hii huko majuu. So unajua watu hii wanakuanga na wise words kama wala wise men. So according to nini, watu wenye wanaweza sema ukweli hapa Kenya ni wangapi sahi? Apart from Gachagua. No, nani wewe unajua anaweza sema ukweli hapa Kenya?
Mtu anaweza sema ukweli ni mtu amechitiwa, akajua na Gachagua, watu wawili tu.
So huyu mtu yeye anasema anajua watu wengi wanaongoja downfall yake na wengine wako na wao. Then unajua ni group ya watoi wengi. Then sasa hao watoi wengine anawaangalia hivi nyuma bana. Unaona?
Nikaa tu kusema ni nyinyi.
So hiyo inanikumbusha juzi nilienda kwa kinyozi kunyolewa. Nikaambia huyo jamaa ananinyoanga, nikamwambia bro, kuna shughuli fulani napiganga siku hizi. Sijui kama unaweza kubali nikufanyie interview. Huyo jamaa akaniambia hiyo kaa ni hiyo unapiga hiyo sahau bwana.
Mm.
Hiyo itabidi ume hadi akaanza kunisuggestia ideas zenye ziko kwa market saa hii.
Mm. Mm.
Na unajua sikia, mtu ukianza kupiga kitu unajua kaa hii kitu unaipea time gani.
Mm.
Ni kaa tu uanze kufanya business. Unajua
Unajipatia kaa miaka zako 3 ikikataa.
unajipea miaka kaa 3 ikikataa hapo ndo unajua.
Unasema hiyo si yangu.
Sasa huyu jamaa akaniambia hiyo content ya hailipi. Yenye inalipa ni hii ya kuinterview watu kwa street. Nikamwambia bro bana, hiyo mimi sitaki. Na zini mimi si mgeni kwa internet.
Si waambie mafans hapo waprove hiyo msee wrong. Ah, si
Hebu tuprove huyo mzee wrong bana. Unaona?
naitwa spam following. Mpige ma follow hapo chini, mu view, mu subscribe hadi huyo jamaa ashtuke.
Pigeni hizo manini subscribe bwana. Eh?
Huyo msee ashtuke.
Na by the way, so hiyo story imeishia hapo hivyo.
One tu, one tu.
Hebu subscribe hapo ba manze juu. Tuki nini?
Finya hiyo kitu hapo chini.
Tuki recharge. Finyeni hapo chini na Mtume ka kitu bwana, nimesota sana bana.
Bana fundraise Zambia wase.
Then tutakuwa very soon tutaanza kuwa na, nilikuwa nadhania tuunde kitu kama event hivi tuone. Tuone kama tutakuwa na event mwezi, live event mwezi wa 6 ama mwezi wa 8 hadi December this year. So tunaunda kaa ni group, tunaanza kuni group, tunaanza na watu 50 people. Then tutafute place yenye tutakuwa tufanye live event and then, ama unaonaje?
Bado ni idea poa.
Yeah. So wana locked up.
Na watu chuani mko ama hamko?
Hao watu chwani wako. Hata kama ni watu watano bro. Si bora kama mimi nikiwa peke yangu mimi hujiongelesha.
Unaweza jipigia story na ucheke.
Na nicheke bado.
Lakini watu hutoka mbali. Unajua saa hizi mnatuona tu hapa hivi tunang'ang'ana. Ati tuko na views sijui wangapi. Najua mtatupenda. Wewe ngoja.
So ni hivyo manze jo, subscribe, subscribe.